Ukistaajabu ya Musa, utayaona ya Firauni. Mama huyu mwenye watoto wanne aliamua kumlipa daktari pesa ili kuondoa uhai wake. Unaweza kujiuliza ni kwa kiwango gani maisha yanaweza kusababisha hayo yote hadi kuamua kumlipa mtu fedha ili akuue. Mama huyu ametushirikisha hadithi ya maisha yake yenye maumivu tele. Claudine alizaliwa na kuishi maisha ya kawaida hadi siku moja alipokuwa anatoka kazini alivamiwa na watu wasiojulikana, na licha ya kumdhuru, kibaya zaidi walimbaka. Alijaribu kujitetea na kupigana nao, lakini walikuwa na nguvu kuliko yeye, na aliishia kukatwa viungo vyake kuanzia miguuni na kumalizia mikononi. Hilo lilikuwa shambulio la kutisha, na kwa bahati nzuri alinusurika hadi watu walipokuja na kuamua kumpeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali, mama huyu alikuwa akisikia maumivu yasiyovumilika na akapoteza tumaini la maisha, maana alikuwa akifikiria ni vipi ataweza kuishi baada ya kutoka hospitali. Hivyo akaanza kuwa na mawazo mabaya. Alimtizama daktari na kusema, tafadhali niue. Akamwahidi kumpatia pesa na daktari alikubali kufanya hivyo. Hivyo aliamua kuchukua pesa zake. Alichomwa sindano ya ganzi na akafikiri kuwa baada ya muda atakata roho, lakini alipitiwa na usingizi na baada ya masaa machache aliamka na akaanza kulalamika kwa nini bado yupo hai. Daktari alimtizama mama mwenye wasiwasi na kusema, niko hapa kuokoa maisha yako na si vinginevyo. Alimhimiza mwanamke huyo kuwa na nguvu na kukubali kilichotokea na kuamini kuwa hakuna jambo linaloshindikana na awe na mawazo chanya. Baada ya miezi mitatu alihisi mabadiliko fulani kwenye mwili wake. Baada ya kupima akajikuta ni mjamzito. Aliwaza kutoa mimba hiyo, lakini baadaye akabadili mawazo na hatimaye alijifungua mtoto wake wa kwanza. Mtoto baadaye akawa baraka, kwani binti alianza kumsaidia mama yake kwenye shughuli ndogo ndogo kama vile kuchota maji na shughuli nyingine za nyumbani. Baada ya kipindi kirefu alikutana na mwanaume ambaye alikubali kumuoa, wakafunga ndoa, kisha walizaa watoto watatu. Katika siku zake za mwanzoni, mtu huyu alikuwa mnyenyekevu na mwenye kujali, lakini bila kutegemea alikuja kubadilika. Mwanaume huyo aliyemwacha mkewe na watoto wake wanne. Pamoja na kuhangaika na matatizo yote aliyopitia, alichofanya ni kumgeukia Mungu na kumwomba ampunguzie mitihani, maana alikuwa akidhani Mungu anampa majaribu yaliyo nje ya uwezo wake. Maisha yake yamekuwa magumu sana kutokana na yeye ni mwanamke na anatakiwa kusimamia kila kitu, kutunza familia yake kama vile milo ya kila siku, kulipia karo za shule za watoto hawa, kuwanunulia nguo na mengine mengi. Watoto wake wana shauku ya kutaka kujua ni kipi kilimkuta mama yao, na wanamfosi sana mama yao awaambie bila kuwaficha juu ya yote yaliyotokea. Anaanza kwa kuchora miguu yake chini akiwaonyesha jinsi alivyokuwa akiishi akiwa na miguu yake yote miwili, na hiyo huwafanya watoto wake waanze kulia. Watoto wanajua kwamba endapo mama yao angekuwa na miguu yote, basi angeweza kuwatimizia kila kitu wanachohitaji. Lakini hata hivyo hawamlaumu kwa sababu anapambana sana kuhakikisha watoto wake wanapata mahitaji ya msingi. Ugumu wa maisha kwa mama huyu ulianza baada ya kupoteza viungo vyake. Bado watoto wake wanahitaji kuishi, kusoma na kuwa na maisha mazuri. Suala jingine ambalo mama huyu anakumbana nalo ni kutokuwa na kiti cha magurudumu, ambalo ni tatizo kubwa kwake. Ukosefu wa miguu na baiskeli ya magurudumu humzuia kuhangaika mitaani kujitafutia riziki. Kutokana na jinsi yeye ndiye mtu pekee anayewalisha watoto hawa, ana wasiwasi kuwa endapo siku atakuwa mgonjwa au hata kufariki, basi watoto wake wataishi kwa tabu isiyoelezeka, na hadhani kama watoto wake wataweza kumudu mahitaji yao ya kila siku. Mama huyu anasema hatarajii jambo baya kama hili, lakini anasema katika maisha huwezi jua mambo yajayo. Anachohitaji kwa sasa ni kuwatengenezea tabasamu watoto wake na kuwafanya waishi kwa amani, kwani Mungu ndiye anayejua mwisho wao. Ili kusaidia familia hii, wasiliana nao kupitia namba ya simu iliyopo kwenye maelezo ya video hii. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.